Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ZUCHU pamoja na ESMA Platnumz. Kuna wale watu ambao jamani walikuwa wanahisi kwamba ZUCHU pamoja na ESMA ni watu ambao hawapatani. ZUCHU pamoja na ESMA ni watu ambao hawapatani. Na tuliona kuna kipindi ambapo ESMA alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa na ZUCHU hakuweza kumuwish, hakuweza kuandika lolote kwenye akaunti yake Instagram wala kumposti ESMA. ESMA pia siku ya ZUCHU ikafika pia kusherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, ESMA pia akafanya hivyo hivyo, hakumposti ZUCHU kumtakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Watu wakahoji kwamba kuna nini, mbona hampendani, wakati DIAMOND Platnumz anaonekana amewekeza hapo nguvu zake kwa ZUCHU. Mbona ESMA hutaki kumkubali mwanamke wa kaka yako? Na ESMA akawa amejibu akasema, jamani, msinilalamikie mimi kwa nini sijamposti ZUCHU kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Mbona nyie hamkumuhoji kwamba why hakuniposti yeye kwenye siku yangu ya kumbukumbu ya kuzaliwa? So kama yeye aliona kwamba hakuna maana ya kuniposti, basi na mimi nimeona hivyo hivyo kwamba hakuna maana ya kujiposti kwenye siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Naona bwana, so ilikuwa ni kama vile wanalipizana kisasi, wanalipizana kisasi kwamba mtu fulani yeye kanifanyia hivi na mimi basi namfanyia hivyo hivyo. Lakini sasa hivi upendo unaonekana upo kama wote, na jana niliweza kuletea pia story kwamba hata Mama Dangote pia inavyoonekana ni kwamba anamkubali sana ZUCHU kwa sababu kipindi mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, ile siku ya kwanza Mama Dangote aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram akiwa katika nguo moja hivi, ilikuwa ni dera, akamshukuru ZUCHU akasema kwamba ZUCHU, asante sana kwa dera, mtoto wangu, dera ni zuri, dera pambe limekaa mahala pake na nini. So watu wakasema okay, kumbe ushikaji upo tena wa kutosha kati ya ZUCHU pamoja na Mama Dangote. So hasa hivi pia hata kwa ESMA Platnumz ushikaji unaonekana upo wa kutosha. ZUCHU amempokea katika familia japo mwanzo ilikuwa kidogo anazingua zingua, lakini sasa hivi kila kitu kiko mahala pake. Kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa ikimuonesha huyu ni Mashalove alikuwa akiwachukua wanakula chakula cha pamoja hapa, sijui hapo kwa ZUCHU, sijui hapo kwa ESMA, sijui hapo kwa Masha, sifahamu, lakini kuna video hapa ambayo imeweza kupostiwa wakiwa wanapata chakula cha pamoja, wako safi na nini, maisha yanaendelea, au sio? Tuiangalie jamani hapo hiyo video.
We Asma, acha makelele, una kesi kubwa tu. Nyie, bosi wangu Zula niko naye ameniambia tu Masha, nataka uzidi kupasuka. Sasa mimi ni nani mkatalie bosi? Wewe ungeweza, unaweza kumkatalia ZUCHU? Unaweza. Na hapa ndo niko naye nakwambia ulojo, ila tu halahala yeye ametoka mashavu. Asma, we Asma, acha makelele, una kesi kubwa tu. Nyie, bosi wangu Zula niko naye ameniambia tu Masha, nataka uzidi kupasuka. Sasa mimi ni nani mkatalie bosi? Wewe ungeweza, unaweza kumkatalia ZUCHU? Unaweza. Na hapa ndo niko naye nakwambia ulojo, ila tu halahala yeye ametoka mashavu. Asma.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona ESMA ZUCHU sasa hivi mambo ni bwe, mambo ni safi, mambo yako shwari, mambo ni fire. Urafiki upo, ZUCHU amempokea. Watu ambao wanaamini kwamba Tanasha Donna Oketch ndio mwenye nafasi pale, au Zari Boss Lady ndio mwenye nafasi kwenye ile familia, ZUCHU jamani pia amepokelewa. Moja kati ya kitu ambacho pia watu wanakuwa wanasema ZUCHU ananenepa sana bwana, mashavu namuona hapo, mashavu yake yamekuwa ni makubwa sana. Afanye mazoezi kwa sababu anadai kwamba kuna mtu amemroga afanye mazoezi, lakini ndio hivyo. Sasa hivi ESMA pamoja na ZUCHU wako safi, naona bwana. So DIAMOND Platnumz ashindwe tu mwenyewe. DIAMOND Platnumz ashindwe mwenyewe. Hapa nataka niwasogezee comment mbili tatu za watu wanasema nini kuhusiana na ZUCHU. Huyu hapa akaja akasema tu kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba du, ZUCHU mroho jamani, anakula kula kweli yani. Akaja akasema ZUCHU ana sura nzito mno, sijui kwa nini. Kwa sababu kwamba ni katika takataka alizowahi kuokota DIAMOND Platnumz hapa aliweza kweli.
Hata Zuena ni mzuri. Yaani maskini hana rangi, hana sura, hana shepu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu akaja akasema astaghfirullah, astaghfirullah. Hivi kweli wewe umefunga? Ni Muislamu kabisa wewe. Alafu hapo ukiangalia anaitwa Batuli na ameposti picha yake kabisa akiwa katika ushungi safi. Huyu aliyemchamba Zuchu anaitwa Batuli. By the way, si Batuli yule ambaye tunamfahamu, naona ni shabiki huyu. Ni Batuli 1990. Naonekana ndo amezaliwa huo mwaka. Ameposti hapa kwenye DP yake, naona ni amevaa ushungi safi, alafu anasema kwamba katika takataka, yani amemuita binadamu wenzake takataka. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo watu walivyo na roho za chuki, roho ngumu, roho zisizokuwa na huruma. Anasema katika takataka alizowahi kuokota Diamond Platnumz hapa aliweza kweli. Yani mwanamke mwenzako, wanasema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake, au sio? Yeah. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. So huyu anasema katika takataka alizowahi kuokota Diamond Platnumz hapa aliweza kweli. Yani hata Zuena siku hizi anabandika kope. Zuena mpasuo kama wote. So huyu hapa anasema kwamba hata Zuena ni mzuri. Hata Zuena ni mzuri. Da. Zuena sasa kawachotara, sio tena cheusi mangara. Ngozi kajichubua ewe mzungu, anavuta na sigara. Anasema kwamba yani maskini hana rangi Zuchu, hana sura Zuchu, hana shepu Zuchu. Alafu akamalizia kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yakaja akasema astaghfirullah, astaghfirullah. Yakaja akasema kwamba ila huyu Zuhura mroho na ni mchafu, kijiko chake anachochotea kwa wenzake, yani hata akifai. Kwamba Zuchu Zuchu jamani, Zuchu ni mmoja kati ya watu pia ambao wanapitia sana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanamtusi sana. Watu yani wanatamani ile nafasi ambayo Zuchu yupo nayo, wangelikuwa wao. Najua zile. Ya, mtu unaweza tu kachukia mtu, kumbe bwana unatamani nafasi ambayo yuko nayo. Unaona hata ingekuwa yangu ingelikupendeza na nini. Yani hizi roho tu za chuki nakuwa ni kitu kibaya sana, kitu kibaya sana, kitu kibaya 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 mno. Bwana mimi nisiongee sana. Una maoni gani? Ka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Ciao.